Wanaitumia, na ningependa hii uielewe, na nitaspendi muda wa kutosha kwenye hii concept kwa sababu ni concept ambayo imetuumiza watu wengi sana. Imetuumiza watu wengi sana, na bahati mbaya sana watu huwa hawaijui kwa sababu inakuja katika mfuniko ambao unaweza usigundue kama hii ni kitu hatari sana kwako. Hii ni false flattery, yani sifa za uongo. Na actually sio sifa, ni kama mtu anajaribu kukupamba. Anakupamba ili uweze kuona, atumie mwanya huo kupenyesha hoja yake. Sasa naomba unielewe vizuri sana. Kuna tofauti kati ya kupraise, kitu kizuri kupraise, hata Mungu tunampraise, lakini kuna tofauti kati ya praising na flattery. Flattery ni kumpaka mtu mafuta kwa mgongo wa chupa, kwa lugha ya Kiswahili kirahisi. Kwa hiyo wakati mwingine usipokuwa careful, unaweza ukafikiria praise ni flattery au flattery ni praise, na unaweza ukaingia kwenye mtego. Praise ni kitu muhimu sana na kinamfanya yule anayepraisiwa ajisikie vizuri, kinampa motisha, kinamuencourage, lakini praise sio flattery, na kuna tofauti kubwa sana kati ya hizi mbili, na ukiweza kutofautisha itakusaidia. Naomba ni kufafanulie kidogo, unawezaje kutofautisha sifa njema au kupakwa mafuta kwa mgongo wa chupa. Na kuna mambo manne matano ambayo yachunguze vizuri sana wakati mtu anakupa sifa ili ujue. Sasa sifa mojawapo, praise mara nyingi iko specific to action. Yaani praise ni sifa mtu anayokupa kwa tukio fulani ulilolifanya. Yaani, na hii ya mgongo wa chupa ni sifa ambayo ina hang hewani tu. Yaani ni sifa ambayo haina mahali pa kushikia. Kwa mfano, mwalimu anakuja darasani, wewe ni mwanafunzi, si ndio? Wewe ni mwanafunzi, anakuja darasani na anasema, "John, this handwriting yako imeimprove sana. Nikilinganisha wiki iliyopita na leo imeimprove. Good job." Yaani hiyo ni sifa ambayo ina base kwenye action na kitu fulani, na hata wewe mwenyewe utaweza kui-identify ni ya kitu fulani. Lakini mwalimu anakuja anakuambia, "You are the best student, you are very good, I think you are the best in the class." Yaani ni sifa tu fulani hivi na hang hewani kwa lengo la kukupa tu sifa. Kwa hiyo moja ya vitu natakiwa kuhakikisha kutofautisha ni kwamba praise iko very specific. Na kitu kingine cha pili ambacho ni muhimu sana, praise, yani ile sifa njema huwa ina intend kumuencourage mtu, lakini sio kumdeceive. Kumdeceive ni kama si tutumie neno gani? Yani kama kumdanganya. Kwa hiyo flattery mara nyingine inataka kudeceive, lakini yani praise ina ku-encourage kufanya kitu fulani, kuimprove na sio kukudeceive. Kwa hiyo utaona kuna mtu anakusifia kukuchota akili ili aweze kukumanipulate. Kwa hiyo hicho ni kitu kimoja kimuhimu sana. Alafu kingine, mtu anayekupraise mara nyingi yuko very confident, na hata anapokupraise anakuangalia kwenye mboni ya jicho na haogopi kusema ile praise yake kwa sababu inatoka moyoni. Mtu anayekuflattery kwa lengo la kukudeceive hana confidence. Yaani hata ukimwangalia machoni upime ukweli wanachokisema utamuona na kukwepa kwepa tu. They are not confident. Kwa hiyo hii utajua huyu mtu ananideceive, anafanya flattery. Na hii itakujua kabisa kwamba huyu ni mtu ana lengo jingine. Kwa hiyo naomba utofautishe sana wale wanao, sio kila anayekusifia anasifia kwa lengo jema. Kwa hiyo ukitofautisha, na mara nyingi sana mtu anayekupraise kwa honestly kutoka moyoni anajenga trust, lakini kuna mtu mwingine akikusifia mpaka unaanza kupata mashaka. Labda nikupe tu mfano.
Labda mtu kaja kazini anakwambia kwa kweli wewe you are a wonderful worker na ni mfanyakazi mzuri sana, lakini inabidi uimprove kidogo kwenye communication skills zako, improve kidogo kwenye emotion skills zako. Mtu mmoja anakuambia hivyo, mwingine labda anakuambia yani wewe you are the best, you are the best worker hapa, yani umeelewa? Yani haonyeshi kabisa hata kama una pungufu yoyote, una mahali popote pa kuimprove, ujue kabisa that is, hiyo ni narcissism. Mtu anajaribu kutafuta namna ya kutumia hilo kupenyesha ajenda zake au kukucontrol au kukuflattering ili wewe uweze kukubali kwenye ajenda yake. Na watu wengi sana kwenye mahusiano wanaingia kwenye hili kosa, na kwa ni vizuri sana kuwa makini na flattery, kwa sababu flattery zinaweza kukuhurt. Zinaweza kukuhurt flattery. Ukikubali flattery inaweza kukuingiza kwenye kukubali vitu ambavyo hukupanga kukubali. Na tumia sana hii knowledge kuweza kutofautisha real friends na wale watu ambao they are just trying to manipulate you. Hiki ni kitu muhimu sana kuweza kujua, na ukishindwa kutofautisha hii inaweza kukufanya ukashindwa. Alafu mbinu moja nyingine ambayo wanaitumia hawa watu wa